Taifa hiyo jana kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba mwaka 2020. Baraza la Muungano wa Makanisa nchini NCCK katika kaunti ya Turkana limeitaka serikali kumpa nafasi kila mwananchi kuisoma na kujiamulia mwenyewe, sio mabunge yote mawili. Hiyo jana wabunge elfu sio wa elfu bali 235 walipiga kura ya kuunga mkono mswada huo, wabunge 83 pekee wakipinga mswada huo, huku wengine wawili wakikosa kushiriki katika zoezi hilo.
By nepotism, tribalism, poverty, bad policies, and most of the people, even hata mimi mwenyewe, I have never read the BBI issues document. So we need all Kenyans to understand, to read, understand the BBI proposals so that people can make informed choices. So that we cannot live, this is not an issue of politicians alone. It affects Kenya and wananchi of this country. So every person must be involved. Women, youth, and everybody else, including politicians. It is not a document that is going to benefit politicians alone. It is going to benefit the whole of us. And if it is for all of us, then everybody must read, understand.
Tukiachana na